Ndugu zangu wanahabari, leo nimefika hapa kutoa taarifa kwa umma juu ya maadhimisho na ya tamasha la urithi wetu linalofanyika hapa mkoani kwetu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 13. Tamasha hili limeandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini vile vile na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na lilizinduliwa rasmi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Dodoma. 5. Tamasha hili limefanyika Zanzibar, limefanyika Dar es Salaam na lingefanyika vile vile mjini Mwanza, lakini kwa sababu ya ajali ya MV Nyerere kasema basi inaweza litafanyika mkoa wetu kwa kihitimisho. Tumeanza maonyesho mbalimbali hapa katika mkoa wetu, na heshima hiyo tumepewa kwa sababu ya kuwepo na vituo vingi vya utalii kwenye mkoa wetu. Tamasha hili linahusisha mila, linahusisha utamaduni, nyimbo, michezo, kwani na za makabila mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hiyo tulianza hali hiyo ya kuona na tamasha hilo wilaya ya Karatu, ambako kuna hata makabila ambayo yanaelekea kupotea au ya watu wachache kama Wahadzabe, Wadatoga na wengine wote kwenye maeneo yale. Kulionyeshwa shughuli za kitamaduni, michezo ya kienyeji pamoja hata na uandaji wa chakula. Kwetu hapa sherehe hii ilizinduliwa hapa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo, Bi Susan Mlawi siku ya tarehe 9 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tumeendelea na maonyesho hayo, endelea kila siku hadi siku ya tarehe 13 ambapo tunatarajia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kufika kwenye kilele cha hitimisho la tamasha hili linalofanyika hapa mkoani kwetu. Heshima hii ni kubwa kwa Wanaarusha. Kama nilivyosema, tunavyo vituo vingi na tuna mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Wako Wachaga, Wadatoga, Wamasai, Warangi vile vile, Wairaki na Wahadzabe vile vile. Lakini tuna vituo vingi vya utamaduni ambavyo kwenye maeneo yetu hapa tunazo mbuga, tunayo vile vile milima, lakini tunayo na tamaduni hizi ambazo ni sehemu kubwa ya kujivunia na ni lango kubwa la utalii. Kwa heshima yetu waombe tu na wito kwa wananchi wote katika maeneo yetu kutoka wilaya zetu zote waweze kufika na kuweza kuona mabanda yaliyoko pale uwanjani, kuweza kutembelea kuona na kuona culture na tamaduni, maonyesho mbalimbali, michezo inaendelea, lakini hata mapishi tu, kwa sababu mapishi ya kienyeji yanaendelea pale, kuweza kupata, kuna nyama choma, nyama poli imeandaliwa pale. Kwa hiyo ni vyema wafika wajitokeze kuja kushuhudia hayo. Lakini nitoe wito zaidi siku ya tarehe 13. Siku ya tarehe 13 ni kilele cha maadhimisho ya tamasha hili, na kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio atakayekuwa mgeni rasmi. Tujitokeze kwa wingi kutoka maeneo yetu na kitu tushuhudie na tuweze kuona tunahitimisha namna gani jambo hili ambalo ni muhimu kwa ajili ya mkoa wetu, kutangaza mkoa wetu, lakini vile vile kwa taifa letu. Wapo wageni hata wengine kutoka nje ya nchi watahudhuria, lakini wenyeji nao ni vyema, ni muhimu wakahudhuria kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali ambayo mkoa wetu umepewa heshima kuweza kuonyesha kwa ajili ya kuhitimisha tamasha hili ambalo kwa utaratibu uliopangwa sasa itakuwa linafanyika karibu kila mwaka kuanzia mwaka huu mbalimbali. Watalii wengine wote wameshajulishwa, wako pamoja na sisi. Tujue tunachukua jukumu hili, ukarimu wetu pamoja na kuwahudumia wageni wanaokuja, lakini na sisi wenyewe tukaweza kuweza kushiriki kwenye maonyesho hayo. Na zaidi ya hapo, tarehe 13 kutakuwa na usiku wa Urithi Festival. Tutaendelea kufanya usiku, utakuwa kama mkesha, tutakwenda mpaka kwenye saa 4 saa 3. Kwa nadhani tujitokeze tushiriki hapo kwa kuweza kuenzi tamaduni zetu na heshima tuliopewa na nchi yetu. Maonyesho haya au tamasha hili ni la kijadi na la kienyeji, halina kiingilio chochote, Halina kiingilio chochote, hakuna kulipa. Labda ni huduma za ndani ambazo utahitaji kupata hizo mabanda yatatembelea bure, labda kama utataka huduma za ndani kama hiyo wanasema nyama choma iliyotolewa, hiyo itabidi ulipie, lakini na utapata nafasi ya kununua vitu vingine ambavyo vinaonyeshwa pale, lakini kiingilio ni bure na ni masaa yote mpaka jioni saa 12. Tena nadhani tutaona vizuri siku ya Ijumaa na Jumamosi. Wanafunzi, wanavyuo, taasisi zingine zote ambazo zina mkusanyiko wa watu tumezijulisha ili waweze kufika na wana taarifa hii. Na pengine kwa kadri tulivyosema tuwe na siku nyingi za maonyesho hapa, tulilenga jambo moja muhimu kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 13, kwamba kuliko tupate mkusanyiko mkubwa kwa mara moja, basi ratiba hii watu wangezingatia kupita na kuweza kuona kabla ya kufika hata kilele. Siku ya kilele tunawaita karibu wote wakaribie kufika, lakini nilikuwa na nafasi nzuri ya kuwafanya wenzetu waweze kufika na kujionea vivutio vilivyoko maeneo hayo. Na kama nilivyosema, sio kuishia tu Sheikh Amri Abeid, makumbusho ya taifa hapa bado kuna nafasi kuja kutembea, wako tayari hapa, lakini makumbusho ya Azimio la Arusha pale na penyewe unaweza kufika kutembelea, lakini ziko senta zingine zingine ambazo lazima kufika na kuweza kutembea kujifunza, kuona. Pale tutajumuika kwa ajili ya kuona mabanda yaliyoko pale na vitu ambavyo vinafanyika kama michezo, tamaduni ambazo ziko ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na nimalizie kwa kuwatakia kila watu wote kushiriki na kuweza kujionea tamaduni mbalimbali ambazo zinaonyeshwa kwenye hitimisho la tamasha la Urithi Festival.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita. Oh yeah! World Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa Nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.